Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka roho huwaokoa. So jioni ya leo tunazidi kusema kwamba Bwana wetu yuko karibu na sisi. Tunapoona ya kwamba mambo yanakuwa mazito, tuamini leo ya kwamba Bwana yuko karibu na sisi na anatufanyia mambo yale ambao tumeyaona kuwa magumu na kuwa mazito, kwa sababu anasema kwamba tunapovunjika mioyo yetu, yeye atatuokoa. Tunapomrudia tu kwa kunyenyekea, tunaporudi kwa kuvunjika, tunaporudi kwa kubondeka, yeye anakuwa mwokozi wetu. So jioni ya leo wacha tuamini kwa pamoja kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na ataenda kufanya uaminifu wake katikati mwa maishani mwetu. Anasema kwamba hatakubali mfupa wetu ukapate kuvunjika, wala hataruhusu adui akapate kushika roho yetu, ili tukapate kumtukuza siku zote za maisha yetu tunapozidi kumtumainia na kumwaminia. Na yeye ni mwaminifu, haachi waja wake, haachi wale ambao ameasidi kuwaweka ili wakazidi kumtukuza. So jioni ya leo, pahali popote pale ulipo, amini pamoja nami ya kwamba Mungu yuko katikati yetu na Mungu yuko pamoja na wewe na Mungu anakupigania na Bwana atakushindania katika kila hali ile ambao tunayoiona kuwa ngumu na katika hali ile ambayo tuliona kuwa nzito. So karibuni sana tunapoendelea kumtukuza Mungu na kumwaminia katika hali ambayo uko ndani, wewe mtukuze tu Mungu, mshukuru Mungu, mwambie kwamba hakuna kama yeye, kwa sababu yeye ni mwaminifu na atafanya uaminifu wake. So karibuni sana, Mungu wa mbinguni wabariki tunapozidi kuendelea.